Leo tunataka tujifunze kitu kingine kwenye eneo la mateka. Mwaka 2023 ni mwaka wa kurudisha mateka. Mateka tuliyokuwa tumenyang'anywa na Mungu anataka kurudisha. Leo nitakuwa nazungumza juu ya mateka wa kiuchumi. Mateka wa kiuchumi. Na mimi najua kila vita ambayo inaendelea hata hapa duniani ya kimwili na vita yoyote ile ya kiroho, hii kitu kinaitwa vita, 90% vita nyingi huwa ina uhusiano mkubwa na uchumi. Hata hizi unazosikia sasa hivi hapa duniani hapa, hata mataifa makubwa yanapigana ili kumfanya mtu mwingine asiwe na nguvu ya uchumi kuliko yeye. Zinapiganwa na vita, lakini lengo ni kudhoofisha nini? Uchumi. Kwa sababu heshima na uthamani wa mtu huwa unaongezwa na uwezo wa uchumi wake pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaume wanaelewa nikisema umetoka toka asubuhi ukaacha nyumbani hamna chumvi, alafu unamkuta mama kakaa pale anasubiri ulete chumvi, alafu unarudi hauna chumvi. Unajua kinachotokea? Uchumi, mapokezi unaelewa yatakavyokuwa. Alafu akina mama wenzako wao wanaanjika kabisa na maji yanachemka, anajua utarudi na unga. Habari ya wewe utarudi huna kitu, hiyo haipo. Naweka na sufuria kabisa, maji yanachemka. Baba anarudi na nini? Na unga, alafu narudi mikono mitupu. Hapo ndipo neno linasema mwanaume gani? Wanaume wenzako wanakuwa wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ukute mama mwenye hekima nyingi na ameokoka vizuri. Kama ameokoka kipande cha moto takiona. Uchumi. Uchumi ndio unapeperusha wanaume wanakwenda sijui wapi huko Muscat sijui wapi kwenda kutafuta na acha na familia. Uchumi. Haleluya. Watu wanakimbizana Kongo wapi Nigeria. Uchumi. Ndivyo ilivyo na Mungu ndivyo alivyoweka. Na ndivyo tunapaswa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi. Kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 34 na nitasoma mstari wa 36. Biblia inasema hivi: Nebukadreza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Yaani ameninyang'anya kila kitu, ameniacha sina kitu. Amenimeza, maana yake amechukua vitu vyangu. Amenimeza kama joka. Amelijaza tumbo lake vitu vyangu vya anasa, yani vya thamani. Baada ya kuona sina kitu amefanya nini? Baada ya kuona huna kitu amefanyaje? Hana maana tena. Hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umesoma sana, kama ukishindwa umeferi kwenye uchumi, hata elimu yako hiyo wanakuambia chukua tai peleka mgongoni baada ya kuweka mbele. Maana ya kukaa mbele ni ya waheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi, uchumi, uchumi. Mstari wa 36 anasema hivi: basi Bwana asema hivi, tazama nitakutetea, nami nitatwaa kisasi kwa ajili yako, yani juu ya huyo aliyekumeza akakutupa.
Nami nitaikausha bahari yake, nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu. Sasa Mungu anasema anawatetea hawa watu ambao Nebukadneza akachukua vitu vyao. Baada ya kuvichukua vyote vimeza, amevimeza kama joka, maana vimekuwa vya kwake, amevipeleka kwake, amevifungia kwenye mipaka yake, alafu akawatupa. Biblia inasema Mungu anamtuma nabii Yeremia kuambia, anasema nitakutetea, nitakutetea. Anasema kwamba nitatoa kisasi kwa ajili yako, nami nitaikausha bahari yake, nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu. Mateka wa uchumi ni mateka ambao nguvu za giza zimewaweka kwenye mpaka au zimewawekea mpaka, na mpaka wenyewe ni mpaka kwenye mafanikio yao, kwamba ni marufuku kufanikiwa kwa lolote hapa duniani. Na ndio maana ukisikiliza hadithi nyingi za watu wa Mungu wanapoanza kueleza, anakuambia kwamba yani sina kitu ninachokifanya kikafanikiwa, kila ninachokifanya hakifanikiwi. Tunaanza nikafanya kitu kikaenda kikaenda, kifika katikati mambo yanatokea yalivyotokea, kinaharibika, ninaanza upya. Maana yake kuna mipaka ya kiuchumi ambayo kama kanisa haliwezi kupigana na kutengeneza upenyo kwa silaha alizopewa na Mungu, utabaki hizi ahadi ni hadithi. Kuna limitation ya mashetani, mamiungu, mamizimu, majini, mapepo. Kuna limitation za kichawi, kuna vizuizi ambavyo kwamba hautavuka hapa. Aidha wewe utakwenda utaishia uwe mtu wa maisha haya basi. Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu. Lazima tuvae silaha. Kuna mipaka ya kishetani juu ya maeneo fulani, wanaweza akakuwekea mpaka kwamba wewe hutavuka eneo hili, wanakushikilia hapo. Labda niseme hivi, katika vita vya kiroho shetani anajua kuwa ni rahisi sana kumtumia tajiri. Nisikilize vizuri, ni rahisi sana kumtumia tajiri, lakini ni rahisi sana kumtawala maskini. Unaona hapo tofauti? Ni rahisi kumtumia tajiri kwenye ulimwengu wa giza. Sasa huyu anatumika, lakini ni rahisi sana kumtawala maskini na kumfanya kuwa mtumwa. Tajiri anapotumika ana enjoy, anafurahi. Lakini maskini anapokuwa mtumwa na akatawaliwa ni mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumza wale waliofanikiwa lakini hawana Mungu, na si wengi ambao wanajua kwamba wanatumika kule kwa mashetani, lakini kwenye ulimwengu wa giza shetani anajua kumtawala maskini na kumfanya mtumwa ni rahisi. Na tajiri anaweza kutumika kwa sababu ana zana, ana vifaa ambavyo shetani anaweza kuvitumia. Lakini maskini yeye ni kutawaliwa na kufanywa kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata wakati mwingine tunapofundisha sema tunaomba ufanikiwe, lakini fanikiwa ukiwa na Mungu. Usifanikiwe Mungu akakaa pembeni. Kwa sababu kwa mali zetu akina Musa walisema hivi, hatujui tutakapotoka Misri tutamtumikia Mungu wetu kwa kutumia kitu gani, kwa fedha, kwa ng'ombe au kwa kusema hata ukwato hautabaki. Sikiliza nikwambie, na ibilisi naye anakuwa sambamba na mtu. Ukikosea unatumika kule. Lakini ni bora kufanikiwa kuwa na Mungu kuliko kuwa maskini ukiwa na Mungu. Umenisikia? Ni bora kufanikiwa ukawa na nani? Na Mungu, kuliko kuwa maskini uliye na Mungu. Kuna vitu vitashindikana kuvifanya kwa Mungu wako. Na kama utavifanya, hautavifanya kwa viwango. Hata kama una hamu ya kufanya kwa viwango, uwezo utakuzuia. Utakwambia wewe huwezi kufanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 10:15. Biblia inasema hivi, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Maana yake tajiri ana nguvu. Aliyefanikiwa ana nguvu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nini? Wa nguvu. Atakuwa na nguvu ya kusema, atakuwa na nguvu ya kufanya mambo yoyote anayotaka kuyafanya. Ana nguvu. Uangamivu wa huyu ndugu yetu maskini ni nini? Yaani kifo cha masikini ni umasikini wake. Hapo uangamivu maana yake kifo. Kifo cha masikini sio malaria, wala sio viroboto, wala sio kunguni kule kitandani, wala sio chawa kwenye nguo. Angekuwa na sabuni angefua. Uangamivu wake ni umaskini wake. Hao mbu, chawa na nini na nini, yani wanamalizia tu, ni watumishi wa umaskini wake. Uangamivu wa maskini ni umaskini wake. Sasa unajua kanisa, kitu ambacho unapaswa kupambana nacho na kupigana nacho mpaka uhakikishe umekizika ni umaskini. Na inawezekana. Nimesemaje? Wangapi wanasema inawezekana? Hebu nyosha mkono hapo. Kuna wengine hawajanyosha mkono, maana yake haiwezekani. Wewe ambaye ukunyosha mkono unasema haiwezekani kutoka kwenye umaskini, hebu nyosha mkono. Mwingine kafanya hivyo kakumbuka afu kashusha. Yote yawezekana kwake aaminie. Sikiliza nikwambie, ukitaka kuvuka maisha, toka maisha fulani kwenda maisha mengine, akili yako isigande kwenye maisha ulionayo sasa. Akili yako itume ione kesho yako, isitazame leo. Ilazimishe akili yako kuamini mambo ya kesho makubwa ambayo yanakinzana na mazingira ulionayo leo. Kwa sababu hali yoyote mwanadamu anayotaka kuiishi huwa inakaa kwanza kwenye akili. Na hali yoyote kabla haijamtawala mtu kwenye mwili, maeneo mengine kwenye maisha yake huwa inaanza kwanza kutawala uwezo wake wa kufikiri. Nilizungumza mateka wa fikra, mateka wa ufahamu. Nakumbuka nilikufundisha. Na ndio maana nilianzia kule. Umaskini ni kitu kinachofikirika na kinakaa kwenye fikra. Sikiliza, yani wewe au sisi tukiwa maskini, umaskini wetu unatokana na tunavyofikiri. Hebu rudia hiyo, naitaka hiyo. Sema tena kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kama Mungu amekupa mikono, Amekupa miguu, amekupa macho mawili, amekupa vidole 10 na vya miguu 10, vidole 20. Vifaa vyote hivyo ni vya kukutajirisha. Vyote. Sasa unajua ikitokea tumeshindwa baada ya kupewa zana zote hizo, tukishindwa maana yake tumeshindwa kwenye nini? Kwenye fikra. Sasa unajua ili kutoka mahali lazima ulazimishe fikra zako zianze kuwaza mambo makubwa, mambo ambayo mazingira na macho yako vinakinzana na vile unavyofikiri. Sasa fikra zitalazimisha mazingira ya kufuate wewe kwa namna unavyofikiri. Fikra zako zitabadilisha mazingira. Najua hapa ndio huwa tunaachana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nitaendelea kufikiri hivyo hivyo tu. Sikiliza, sehemu ya pili sasa ya mtu ambaye anakuwa maskini, anakuwa na hali ngumu, ni pale ambapo labda nguvu za giza zimekuwa na mamlaka juu yake. Anafanya alafu zinamnyang'anya. Sasa sikiliza nikwambie, na yenyewe hiyo sio sababu ya kukiri mbele za Mungu kwamba sasa lazima niishi hivyo. Hapana. Biblia inatufundisha Mungu ametupa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu. Shida iko wapi? Shida ni kwamba huyu mtu naye amekuwa mzembe kwenye mambo ya rohoni. Hana nguvu za kiroho. Na kwa nini huna nguvu za kiroho? Hutaki kuwa na nguvu za kiroho. Kwa nini unajua? Kwa sababu mambo yako ya rohoni si kipaumbele chako. Huwezi kuwa na nguvu za rohoni. Yaani Mungu wewe kwako si kipaumbele, si rahisi kuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Mithali 22 mstari wa 7. Sikiliza. Tajiri humtawala nini? Hebu soma pale kwa sauti. Tajiri tena angalia, hatawali ng'ombe tu, anatawala ng'ombe na mbuzi, lakini pamoja na nani? Na maskini. Sasa unajua unaweza kukataa ukawa na kiburi, lakini njaa yako itakushusha, lazima utawaliwe. Hello. Nazungumza kitu kigumu lakini ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Anasema tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Kikutana njiani kwenye njia nyembamba, wewe ndio utapita kwenye miiba. Yaani utaingia vichakani ili msikutane, maana mkikutana bwana hela yangu. Kwa hiyo ukimwona tu kwa mbali, hata kama kuna pori, basi itabidi uingie huko chuchumae mahali ili akipita na wewe ndio unaingia kwenye njia. Lakini shida ni nini? Maskini. Maskini. Yaani umekuwa huna uwezo kabisa wa kulipa kabisa. Haleluya. Nakumbuka habari za mama mmoja mjane kwenye Biblia. Alikuwa mke wa nabii. Sikiliza vizuri. Wakati mume wake amekufa, aliacha madeni. Biblia inasema mdai alipokuja akasema, nitauza watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie, Huyu mama Biblia inasema alikuwa na chupa ya mafuta nyumbani, lakini akili yake, kwa sababu pia hakuwa amekaa vizuri na Mungu apate ufunuo, hakujua kama ana utajiri kwenye chupa. Unaweza kufikiri huna mtaji, kumbe una mtaji, ila akili yako haikuonyeshi mtaji, kwa sababu akili ndio inaweza kukuonyesha mtaji. Sababu akili ndio mtaji. Asante. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia, yaani anayemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Baba maskini ni mtumwa, watoto wa maskini nao ni nini? Ni watumwa. Lakini unajua kwani Elisha alimpa kitu gani? Sikiliza. Ngoja nikuambie anachokisema. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina. Alikuwa hana. Naomba unijibu. Kwani alikuwa hana? Nini kilichokuwa kinamfanya anasema hana?
Akili. Akili.
Namna ya kufikiri na namna anavyokitazama kile kidogo alicho nacho, yeye anaona kidogo. Fikira zake hazikuwa zinaona kitu kikubwa kilicho ndani ya kidogo. Hakuona kwamba katika kidogo kuna mimba ya kuzalisha kitu kikubwa. Shida ilikuwa kwenye akili. Ngoja nikufundishe kitu. Hivi ngoja nikwambie. Kwani unafikiri Elisha alienda pale akaombea chupa ya mafuta? Alienda pale chumbani, alisema kajifungie, anza kumimina. Maana yake anza kuvitoa hivyo ulivyo navyo ili vitengeneze wingi. Ilikuwa ni biashara ya kiroho, lakini pia ilikuwa ni ya kutumia akili pia. Anasema hivi, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani kwangu ila chupa ya mafuta. Sio chupa za, chupa ya. Maana yake ni ya kupikia tu mandazi.
Moja. Mandazi mengi.
Haiwezi kulipa deni kwenye akili yake. Haleluya. Anasema hivi, mstari unaofuata akasema, nenda, sio twende, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Anamtengenezea mtazamo. Alijua angeweza kuazima vyombo vitatu kwa sababu anaiangalia chupa moja haiwezi kugawa mafuta mengi kwenye vyombo vingi. Anasema sasa sikiliza, usichukue vichache, maana alijua fikira zake angeweza kuchukua vyombo viwili au vitatu. Akili yake, alivyoiona akili yake. Si naongea kitu gani? Ngoja niseme. Ngoja niongee. Alimuona uwezo wake wa kufikiri. Kwanza, mara ya kwanza amesema hana kitu. Lakini Elisha anajua ana kitu. Anamtaji. Sasa anapomwambia nenda ukaazime vyombo kwa jirani zako, alijua angeweza kwenda kuazima vyombo vitatu viwili. Akamwambia sikiliza, kaazime vingi. Na hata hivyo kiangalia vyombo alivyoagiza, alivyokusanya kwa jirani zake, havikukidhi matakwa ambayo yangetakiwa awe nayo. Maana sikiliza nikwambie, aliuza vile vitu akalipa, halafu hakubakiwa amefanikiwa. Haisemi alibaki amefanikiwa. Alichukua vyombo vichache, alivyomaliza vile vyombo vikakomea kwenye malipo ya kulipa, vikabaki vichache. Akamwambia Elisha, sasa hivi Vilivyobaki katumie, maana havifai kwa biashara, ni vichache. Lakini angekuwa mengi, sema yaliyobaki kauze. Alichukua vyombo ambavyo anaona, alivyoona zinaanza kuingia, akajua hivi mpaka nimalize kuuza mafuta haya, deni litakuwa limefanyaje? Limeisha. Yabaki hata ya kupikia wiki moja. Basi Biblia haisemi baada ya hapo huyu mama akauza mafuta, akaendelea kuuza, yakawa mengi, akapata na biashara zingine, haisemi. Elisha alimwambia hayo sasa katumie. Tunatumia chupa ya mafuta badala ya chupa ya mafuta tuuze. Tunaona hatuna wakati tuna chupa ya mafuta. Kitu tunasema hatuna, sio macho, ni ufahamu. Ufahamu wetu, sio macho yetu. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi. Anasema ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Anasema ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena, amenogewa chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Yaani amesema hakuna chombo na mafuta yakafanya nini? Yakakoma. Si una chombo, mafuta yakakoma. Sikiliza, hebu tuendelee. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, naye yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hayakuwa hayatoshi, yalikuwa hayatoshi kwa kufanya nini? Biashara. Maana alichukua vyombo vyenye uwezo wa kumlipia tu nini? Deni. Ndio uwezo wake wa kufikiri. Hakuona kama hapa Elisha kanipa mtaji, mimi ningeenda kuchukua pipa,
Na matenki.
chukua mapipa yangu 6 hivi, najaza alizeti, tumie pipa moja nilipe deni, kama mapipa 5, naenda mitaani kuwauzia kina Mere kule Kimara na wapi. Sirudi tena kuona chupa moja, naanza kufanya na vitu vingine, sio mafuta tu. Alipoangalia Elisha akasema, hii sio biashara, katumie wewe na watoto wako. Mateka wa kiuchumi, mateka wa uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura 35 mstari wa 10. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe? Anasema Mungu huwa anashughulika na huyu mtu umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye, na maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Kumbe maskini ni mtu wa kutekwa, mtu wa kuonewa. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu akifanya kazi kwako, kwa sababu hiyo ndiyo anayoitegemea, usiache kumlipa. Mlipe tafadhali, kwa sababu hicho ndicho anachokitegemea tu. Sija kanungunika mbele za Mungu, Mungu akasikia. Mlipe. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuwa mtumwa. Itafika kila saa 12 yuko getini, hujaamka, yeye kakaa pale. Alitakiwa na yeye alale, lakini hawezi kulala. Anajua akikukosa atakuta umeenda kazini. Anawahi pale, ni mtumwa. Wewe unafungua, anapiga hodi, kuna mgeni pale, ni nani? Ni fulani. Anasema, mwambie anaoga. Mwambie asubiri, naoga. Alafu kitoka unasema tafadhali sana, Naona muda nimechelewa. Njoo kesho. Kesho hauendi? Eh? Kwa nini unaenda?
Unaenda.
Ni kitu kibaya. Umateka wa kiuchumi ni kitu kibaya. Hujaona mtu anakuomba, unamwambia nafikiri nisubiri labda kesho. Alafu sasa unashangaa kesho saa 12 kakupigia simu. Unamwambia nisubiri subiri ni saa 6 kakupigia simu. Ndugu, nakukumbusha tu. Kakupigia simu tena. Lakini anaomba. Sio kwamba kakukopesha, ni mtumwa. Kila ukikaa anapiga simu. Vipi? Halo, unasemaje? Nakumbushia tu. Ukikaa kaa, nilikuwa nakusalimia tu. Lakini ni utumwa. Anasema mifupa yangu yote itasema, yani mifupa itaongea, Bwana ni nani aliye kama wewe? Kazi ya Mungu kubwa anayoshughulika nayo ni kumponya maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye. Na huyu maskini na mhitaji, kuna watu ambao huwa wanamteka. Sio rahisi kumteka mtu mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza ukawa unasikia kwamba tajiri fulani katekwa. Sikiliza, waliomteka nao wanafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamtekaje mtu ambaye amezungukwa na watu wanne watano wana bunduki wote, wewe unaenda na panga? Eh? Una panga lako mkononi unaenda kumteka? Haiwezekani. Alafu ukiangalia waliomzunguka wanatembea mpaka unaogopa Anaambia fanyeni mazoezi. Nao ni watumwa pale. Fanyeni mazoezi, wamevaa kofia nyeusi na nguo nyeusi na miwani meusi. Wanamlinda mtu mmoja. Kwa nini? Ana uwezo, ana nguvu. Mwingine yuko nyuma, mwingine pembeni, mwingine mbele. Ukifika mahali anakotaka kwenda, kwanza wao wanaingia ndani, wanaangalia, wanaangalia nini, alafu ndio wanasema mzee shuka, nenda. Alafu wengine wako kule ndani. Mekaa kule ndani, yeye anakunywa soda na juice, wao wanazunguka zunguka, kuna kukaa, zunguka zunguka kwenye ile ule mji, zunguka tu. Wanataka kula. Hao anawaambia pelekeni na vijana wangu pale nje. Wanasema sisi hatuli. Tutakula huko na mzee huko. Tuwezi kula, unaweza kutuwekea kitu hapa, tuache tusinzie, alafu mzee wa nani? Sema si hatuli. Ana uwezo. Inawezekana. Walio hivi sasa, kwa mfano huu ninaotoa, walianza kama wewe na walianza maisha kama ya kwako. Lakini akili yao ilipoanza kufanya kazi wakapata watumwa. Hakuna anayezaliwa na hali hiyo. Unanielewa? Tunaelewana wapendwa, watu wa Mungu. Okay. Anasema umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye, na maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Sasa kutekwa sio lazima atumie silaha. Anaweza kuambia ndugu, hebu nisindikize twende tutembee. Ukienda pale ananunulia kitimoto na nini na soda na nini na nini kula, ukianza kurudi, ukianza kushuka, nakwambia 10,000 hapa, naenda nyumbani. Kesho napanga wewe kwenda shambani, anakupigia, halo vipi leo vipi? Aisha nataka unipeleke tena mahali. Ha, twende tu mzee. Ni mateka. Shughuli zako zote karagabao. Twende tu mzee. Niko tayari tu, hamna shida. Maana unajua nikienda kule kuna kitimoto.
Kuna uhusiano wa kindugu katika familia ya Mungu, lakini uhusiano ule wa kidunia ulio mwingi ni wa umateka. Ni tofauti na uhusiano wa kwetu sisi familia ya Mungu. Unaweza ukajitoa kwa ajili ya mtu mwingine, ukaacha vitu vyako kufanya kwa ajili ya mtu mwingine kwa sababu ya familia ya Mungu, lakini ule wa duniani ni wa mateka. Kuna aina mbili. Unaweza ukaacha shughuli zako kaenda kufanya kwa mtu kwa sababu nyinyi ni family katika familia ya Mungu, ni ndugu katika Kristo, na ukawa na amani, na hiyo ina baraka zake. Lakini kuna mwingine utumwa, mateka. Tofautisha hiyo. Masije nikaongoka shindwa kumsaidia ndugu yako, anakwambia twende kanisaidie kitu fulani, ukafikiri kwa fikira zako. Sikiliza, mimi nazungumza umateka katika roho, na hii ndio anachokiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 19 mstari wa 7 anasema hivi: oh, ndugu zote wa maskini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka, yaani wanamkimbia. Kama maisha yako leo hayagusi maisha ya watu wengine kwenye familia yako, hawatakufuata. Subiri siku ufanikiwe, utaona ndugu wa mjomba yule wa saba na yule wa baba mkubwa yule kwa babu, wasema mimi unajua ndio ndugu yako kwa babu yule yule babu, usiwahi kusikiaga jina la fulani. Ah, sijawahi kusikia. Wewe hujui, mtoto mdogo, yupo babu yetu mmoja, mimi ndo nimetoka kule. Anajiduguliza mpaka umjue huyu ni ndugu. Lakini huna leo asema mimi mtoto wa shangazi yupo. Sasa hebu nenda bwana. Hebu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanikiwa alafu uone, kwa sababu tajiri humteka maskini. Anasema ndugu zake huwa anawafuata kwa maneno, jamani mimi ni ndugu yenu, anasema lakini wametoweka. Achana na sisi, na wewe umezidi. Kila siku ndo wewe tu. Pambana na wewe na hali yako. Halafu naanza kusema, hey, ni ndugu zangu kabisa. Unafikiri mimi nilikuwa mtu wa kupata shida namna hii? Wewe acha, dada zangu na shangazi zangu ni matajiri kweli. Basi tu. Unajua mimi sio mtu wa taabu. Mbona una taabu sasa? Mimi hata usinione hivi. Mimi sio mtu wa kuhangaika hivi. Basi tu unajua. Basi nini kwa nini? Shangazi yangu si mnafahamu yule? Yule na si mnamfahamu yule mwenye sijui nini ile. Yule shangazi yangu kabisa. Dadake baba kabisa. Lakini sasa basi tu ndio hivyo tena. Yaani wewe akili yako inategemea shangazi. Anasema huwafuata kwa maneno lakini wao wamemkimbia. Ukipiga simu subiri na kikao. Nitakupigia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ndio ulikuwa umekata kitenge cha watu, unasema una 25,000 kumbe una 22,000. Na wamekikata. Alafu sasa kimekatwa na wewe uko pale unapigia shangazi, shangazi, shangazi. Halo, nina kikao tafadhali. Ulikuwa unasemaje? Naomba hapo 3,000 tu uniongezee hapa, niko dukani nimekata kitu cha watu na nasema hebu subiri na kikao bwana. Wanakuzungusha dirishani, hebu tuambie tumeharibu kitu chetu, wewe ulikuwa unasema una hela mbona? Au uko kwenye daladala ndio unabedua mfuko yote hivi hamna shilingi 300 hamna. Kumbe suruali zetu za wale jamaa zimetobokaga, hajui imetoboka. Au alijua imetoboka lakini haitawezi kudondosha akasahau, kwa sababu hawezi kupeleka kushona cherehani. Sindano ya mkono hana. Aya, unayo sindano ya mshono ya mkono huna uzi.
Yesu asifiwe. Mithali 30:14. Mithali 30:14. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni kama visu, ili kuwala matajiri. Yaani meno yao na magego yao yana hamu ya kuwala ni kuwatafuna. Kwani asimle tajiri, utampata wapi? Kile ukienda hapa kuna mgambo, kule kuna mbwa wakali wamefungwa kwenye geti, afu mlinzi naye ana bunduki pale, na kule ndani kwake kuna komeo, afu magego yako utampata wapi umle? Anasema kama visu ili kuwala maskini, waondolewe katika nchi na wahitaji katika wanadamu, yani waondolewe. Yeremia sura ya 44 mstari wa 15 mpaka 17. Yeremia nabii alitoa unabii mgumu kidogo hapa. Alikuwa katikati ya watu ambao wanaabudu malikia wa mbingu. Lakini watu hao kwa nini walikuwa wanaabudu malikia wa mbingu? Kwa sababu mambo yao yalikuwa hayaendi kama walivyotegemea. Shida yao ilikuwa nini? Shida yao ni kwamba walikuwa wamemwacha Mungu wa kweli aliyekuwa anawafanikisha, wakafuata miungu wengine, matokeo dhiki ikaingia kwenye nchi. Lakini sasa sikiliza walichomjibu Yeremia. Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno hili lile ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza. Kwa nini? Anasema, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malikia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana, yani kwa sababu wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Kwa hiyo anasema kumbe kuabudu miungu chanzo chake ni dhiki, ni shida. Kwenda kwa waganga na kutegemea waganga ni shida, ni matatizo, ni mateso, ni umaskini. Asilimia kubwa ni umaskini, kwamba nakwenda kule kupata utajiri, kupata mafanikio. Lakini kinyume cha hapo, hao watu walipokuwa na wamemwacha Mungu wa kweli kwenda kwa miungu, njaa ikaingia, dhiki ikaingia. Wao wakakaza imani yao kwa miungu ili watoke kwenye ile shida, na wanamwambia Yeremia, hatutaacha. Kwa nini? Kwa sababu wakati tunamfukizia uvumba malkia wa mbinguni tulikuwa tunashiba. Kwa hiyo hawa si kwa sababu wanampenda malkia wa mbingu, si kwa sababu wanaipenda miungu, ni kwa sababu ya dhiki yao, shida yao. Ndio maana unaona Ibilisi alipokutana na Yesu kwenye ile Luka sura ya 4, unafahamu mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema akamuonyesha miliki yote, fahari yote ya dunia. Akamwambia, sikiliza, hii fahari yote unaiona iko chini yangu, iko chini ya mamlaka yangu. Na mimi huwa naamua kumpa nayetaka kumpa. Sharti sasa sujudu kidogo nikupe. Unajua kwa nini? Shetani alijua huyu kijana amezaliwa, huyu amezaliwa nyumbani kwa Yusufu seremala. Hawa watu wana dhiki, wana shida, mpaka wapige randa ndio wapate chakula. Hapa ndipo alipozaliwa huyu. Kwa hiyo nikimuonyesha fahari hii atakumbuka mama yake Mariamu na Yusufu kwamba watakuwa maisha yao yamekuwa mazuri. Sujudu. Alijua kwamba anatoka kwenye familia duni. Ndio maana Biblia inasema Yesu alichukua umaskini wetu, akawa maskini kwa umaskini wetu, ili sisi tuwe matajiri kwa utajiri wake. Alikuja kuwa maskini. Shetani akasema ndo hapa hapa.
Ni rahisi kumtawala maskini na kumfanya kuwa mtumwa. Uchumi ni kitu muhimu sana, muhimu sana. Uchumi ni kila kitu katika maisha ya aina zote mbili, kiroho na kimwili. Yaani uchumi ni kitu muhimu kiroho na kimwili. Ukiyumba kiuchumi, kiroho pia utayumba. Ukiyumba kiuchumi, kimwili pia utayumba. Kwa nini unajua? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akiwa amemwandikia baraka, na hata Adamu anakuja na Hawa mke wake walikuwa wako kwenye ahadi za baraka, na kulikuwa na ahadi mbili. Ngoja nizungumze hii kitu alafu nitamaliza sasa hivi. Leo tu nimeweka msingi. Leo naweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamuumba Adam au anamuumba mtu, Mungu alizigawanya baraka katika makundi mawili. Alimuumba mtu akampa baraka ya kwanza ni uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzao. Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kuijaza nchi ambayo ilikuwa haina watu. Na baada ya kumbarikia kwenye uzao, baraka ya pili ni kumiliki na kutawala, maanake uchumi. Mambo mawili tu, uzao na uchumi. Na mtu wa Mungu anapompokea Yesu kuwa Bwana, akawa mcha Mungu wa kweli, baraka zake ziko kwenye haya makundi mawili tu, uzao na nini? Na uchumi. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa hiyo kwenye vita kubwa ya kanisa, vita kubwa ya wacha Mungu imesimama kwenye hayo maeneo mawili. Kwa watu walioko kanisani, eneo la uzazi linaweza likawa linasumbua sana. Na kama watazaa watoto, unaweza kukuta kwenye ile familia watoto watakuwa wanasumbua. Na wakati mwingine uzazi unaweza ukasumbua. Eneo la kwanza hilo. Lakini eneo la pili, kama utakuwa umeshinda, umezaa watoto, Ibilisi atakwenda kukukamata kwenye eneo la pili, kwenye eneo la uchumi, ili familia ikulemee. Kwa nini unajua? Ibilisi anajua Mungu alimbariki mwanadamu baraka za aina mbili, uzao na uchumi. Na ndio maana unaweza kushangaa kwenye familia nyingi za kiroho za watu wa Mungu, eneo la uzazi linasumbua, na eneo lingine sasa wakishazaa, eneo lingine linalofuata Ibilisi anakwenda kukamata kwenye uchumi. Umejifanya kuzaa watoto 20, tuone watasoma nini, watakula nini, watavaa nini. Na kanisa sasa unajua kama linaelewa, kwa sababu huo ni umateka. Kama linaelewa, hatupaswi kulia, tunapaswa kujua namna gani tunapigana na kuombea akili zetu ziweze kuwa na macho ya kuona namna gani tunavuka kwenye eneo fulani ambalo Ibilisi katukamata. Sio kunungunika, sio kulalamika, sio kulia. Ni kupigana. Kwa sababu eneo hilo likishikwa, mojawapo likishikwa, wewe ni mateka kwenye hilo eneo. Sasa lazima upambane na Mungu wako akusaidie ili utoke kwenye huo mateka. Ukishatoka, kama ulikuwa na shida kwenye eneo la uzazi, nataka ukishatoka Ibilisi atakuja kukamata eneo la uchumi. Hiyo vita lazima kanisa tuijue. Na ndio maana wale wenye familia kubwa eneo la uchumi nao ni shida. Lakini kama hilo eneo la uchumi halina shida, watoto ule uzao wao una shida. Ibilisi anawekeza shida kwa watoto huko, ili kwamba akili yako yote ianze kupambana huko kwa watoto, halafu uache eneo lingine. Ndivyo ilivyo. Ngoja nikwambie kitu. Shetani alipokuja pale bustani ya Eden, alipigana na kina Adam. Eneo la kwanza alilopigana nao ni uchumi. Alihakikisha anawaondoa kwenye bustani ya Eden.
Biblia inasema baada ya lile anguko, Mungu akamtoa Adamu na mkewe kwenye bustani ya Edeni, akamfukuza. Halafu akaweka makerubi na maserafi. Soma vizuri kwenye bustani ya Eden, mali zilizokuwa pale, madini ya kila namna yalikuwepo pale, kito cha kila cha thamani kilikuwepo pale. Kasoma kila kitu kizuri kilikuwa pale. Ibilisi akafight, akapambana, akapigana mpaka akamng'oa pale. Alafu akatulia. Na haisemi alipong'olewa Adam kwenye bustani ya Eden, na yeye nyoka alikatazwa asiingie pale, haijaandikwa. Ila Adam aliambiwa asiingie tena Eden. Hatujaona mpaka wa nyoka kwamba na wewe nyoka usikanyage Eden. Hatujawahi kuona, labda kwenye Biblia yako. Lakini mimi naona Adam na Hawa ndio walimwambia marufuku kuja huko. Kumtoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na lile tunda la uzima wa milele likawekewa ulinzi. Anaweza asitie agizo akachomoka akaja akala akaishi milele, likawekewa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na unajua shetani alivyo wa ajabu kwenye vita vyake. Mimi sioni kama nyoka alikwenda akashika lile tunda na yeye akaonja. Sema hebu angalia lilivyo tamu. Hakuonja. Hakuonja. Si unajua mtu akikushawishi anaweza kumega kidogo sema angalia mimi ninavyofaida. Lakini shetani hakuonja. Alikuwa anacheza na akili za hao watu. Lengo lake ni kuwatoa. Wamekwenda kuzaa watoto tu wawili, Habili na Kaini. Kaini anainuka anamuua mdogo wake. Familia imeanza shida hapo. Wamepata watoto wawili, mtoto mmoja anapigwa rungu, anabaki mmoja. Uzao na uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, 28. Nafikiri unaielewa vizuri. Kaandike. Lakini Zaburi sura ya 65 mstari wa 9 nataka niisome. Nataka tuisome tuangalie. Zaburi 65 mstari mmoja tu wa 9. Biblia inasema hivi: umeijiria nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Yaani nchi imetajirishwa, ina kila kitu. Na nchi inapotajirishwa, lengo la Mungu nchi imtajirishe mtu. Ndio maana dhahabu ziko kule chini, kila kitu kiko hapa chini, kila kitu kizuri kwenye ardhi, ili mtu atajirike. Anasema umeitajirisha sana, mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Zaburi 92 anarudia juu ya wacha Mungu. Nazungumza ahadi za Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Zaburi 92 mstari wa 12 mpaka wa 15, neno la Mungu linasema anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Yaani mpango wa Mungu ni kuwafanikisha wacha Mungu. Baraka za Mungu ni kuwafanikisha wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mashambulizi mengi ambayo Ibilisi anaweza kushambulia kanisa na kutushambulia hasa ni kwenye uchumi. Uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafakari. Hali hiyo ulio nayo sio ile ambayo Mungu ameikusudia. Ni mateka. Ni umateka.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu amesema atatutetea, atalipa kisasi kwa ajili yetu. Hata kama adui amemeza vitu vyetu vya thamani kama joka, atatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Asema ataikausha bahari yake kama alivyotuacha watupu. Mungu atatutetea. Lakini lazima uchukue hatua. Tazungumza vitu vingi sana kwenye ujumbe. Taongea mambo mengi sana ya ndani kwenye ujumbe huu. Lakini kubali, kama kuna eneo ambalo wewe na mimi sisi ni mateka, ni kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoyaishi sio yale ambayo Mungu amekusudia. Kuna mahali hatujawekeza nguvu zetu ili tutoke. Kuna mahali hatujazielekeza akili zetu, mahali ambapo jicho la akili liweze kuona, ili tukiona, baada ya jicho letu kuona, tuweze kubadilisha mazingira, badilisha hali ya maisha. Uwezo wa kubadilika kuwa mtu mwingine na jina lako kukuzwa uko ndani yako. Lakini mpaka pale uje utambue kwamba hii hali ninayoishi sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu. Yuko adui ambaye ameniteka, anakula miaka yangu. Unaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutoka. Napenda niishie hapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naweka msingi leo, lakini nataka nikwambie hivi. Katika mashambulizi ya mashetani, mashambulizi makubwa kwa mwanadamu, eneo maalum ambalo ameliwekeza ni kwenye uchumi. Sasa hauwezi kutoka bila kutumia nguvu za akili, nguvu za rohoni na nguvu za mwili. Sikiliza, shida ya kanisa leo, wacha Mungu leo wanadhani kwamba fedha zinaweza zikaanguka kutoka mbinguni wakinyosha mikono yao wakaomba. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza fedha haitoki mbinguni. Kila fedha ya nchi yoyote ile ina nembo ya rais wao. Sawa? Wewe ya kwako ikitoka mbinguni itakuwa na nembo ya nani? Utapeleka duka gani ukanunue? Ushushiwe fedha ambayo ina picha ya Yesu, utapeleka duka gani? Maana simetoka mbinguni. Na mtawala si ndio yeye kule. Sasa ikashuka, unaniletea dukani unataka kununua sukari yangu na niletea pesa hiyo. Hata kwenye bureau de change wataikataa. Maana na wao hawana mahali pa kuipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Benki gani watapokea? Vyote viko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri wewe, Yesu anawaambia hivi, ya Kaisari mpe Kaisari. Maana yake fedha ni ya Kaisari, apewe nani? Kaisari. Kwa nini? Unajua Kaisari ndiye aliyeweka picha yake. Akamwambia nionyesheni hiyo sarafu ina picha ya nani? Sema ya Kaisari. Akasema Kaisari mpe nini? Kaisari. Ya Mungu mpe Mungu. Sikiliza nikwambie kitu, lazima ufahamu kwamba Kaisari hawezi kukupa bure fedha yake. Lazima uwe na akili ya kuzitoa kwenye mikono ya Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uwezo wa kufikiri mpaka uzitoe hizo fedha kwenye mikono ya Kaisari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishaipata iko kwenye mikono ya kwako, shetani naye anaitaka kutoka kwenye mikono yako, aitoe, airudishe kwa Kaisari. Lakini nasema hivi, habari njema ni hii, lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini Mungu atainuka, atatutetea. Yeye anasema anapigana kwa ajili ya maskini ili kumuokoa kwenye mikono ya wenye nguvu walio hodari. Atatuokoa tukiamini. Funga vitabu vyako. Inawezekana hujaokoka. Ninakwenda kuzungumza hili jambo muhimu sana na lina mambo mengi sana. Leo nimeweka foundation, nimeweka msingi. Chukua hatua, mpokee Yesu ili ukimbie hizi mbio pamoja na sisi. Naomba ufuatilie ujumbe huu.
Hakika utakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko kwenye YouTube au Facebook, Instagram, TikTok, fuatilia. So, huu ujumbe utakusaidia kwenye maisha yako na utavuka ukiamini. Funga vitabu vyako. Hallelujah. Hebu unyosha mikono yako miwili namna hii. Halafu sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Ninakushukuru kwa sababu umenipa viungo vyote. Mimi ni mtu kamili. Mimi ni mwanadamu niliyekamilika kwa sababu umeniwazia mema ili kunibariki, ili kuniinua, ili kulikuza jina langu. Mikono yangu itashika na kufanikiwa. Mikononi mwangu kumejaa utajiri na kila ninachokihitaji kwa jina la Yesu. Sikia hii mikono, sikia hii mikono. Nitaweka juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nitaweka juu ya kazi, nitafanikiwa, nitabarikiwa, nitatajirika kwa jina la Yesu. Kila kilicho kwenye mikono ya adui nitakichukua kwa mikono yangu, ufahamu wangu, akili zangu, funguka kwa jina la Yesu. Niione siri ya utajiri wangu aliyoniahidi Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Enyi miungu mliokalia akili zangu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Baba, nimeanza kusema na kanisa lako na mtu huyu ambaye ananisikia habari ya mateka ya uchumi. Na leo tumeanza msingi wa fundisho hili. Neema yako iwe juu ya ufahamu wa kila mmoja, ili kumtoa hapo ambapo yupo amewekwa na adui. Najua umesema na mateka waliotekwa kwenye eneo la uchumi. Unasema ili ufanye, maana wewe unaliyatazama neno lako upate kulitimiza. Ninakusihi Bwana Yesu, asiwepo mateka wa uchumi atakayebaki kwenye umateka. Kadri unavyoendelea kusema naye, fungua akili ya kila mmoja, fungua ufahamu wa kila mmoja, macho yake yaanze kuona mambo ambayo yalikuwa hayaonekani, aanze kuziona zile hazina zilizofichwa mahali pasiri gizani. Najua kuna umateka wa asili ya mtu huyu toka kule alikotoka, kwenye ukoo alikotoka. Baba, ukoo ni nini? Umetuzaa sisi kuwa uzao mteule, umetufanya kuwa miliki yako. Hakuna uzao mwingine wenye nguvu kuliko uzao wako. Bwana Yesu, kwa sababu ya uzao ulio ndani yetu, uzao wa mwanao Yesu Kristo ambao uko ndani yetu, uzao wenye nguvu kuliko uzao wote. Baba, ukapigane uzao wako Mungu, ukapigane na uzao wa asili ya kule tulikotoka. Geuza umateka wetu. Geuza umateka wetu, ili wale waliokuwa wanasema, maadui waliokuwa wanadhihaki wakisema yuko wapi Mungu wao, waweze kufunga vinywa vyao. Inuka kwa ajili ya mtu huyu aliyenyanyaswa na ndugu zake, ambaye wamesema maneno mengi kwamba amechanganyikiwa, waliosema kwamba hana akili kwa sababu ya hali yake ya maisha. Geuza umateka wake, geuza umateka wake, geuza umateka wake kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Sema, sitakuwa mateka wa uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.